Mama saidie. Saidie mama.
Nimekuja kukusaidia.
Tuondoke. Usiniache mama.
Nimekuja kukusaidia.
Twende, twende.
Nyamaza. Nyamaza.
Usiniache.
Nyamaza. Mbona unakosa ujasiri? Nyamaza.
Mama! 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 Usiniache.
Mimi sikuachi. Mimi sikuachi. Wewe unalia? Mbona kila nikujaribu kukutoa huko hautoki?
Naomba uniambie ukweli, maanake sikuelewi kabisa. Kwa kilichotokea leo unanichanganya sana. Unajua wakati natoka kazini nimekuta huko na watu tena unapigwa. Nilivyowauliza wakaniambia kwamba wewe ni mwizi, na nikakuuliza ukasema ndio umeiba simu yao, ukaniomba nikusaidie. Kiukweli nilichukia sana, nikaamua kurudi nyumbani. Cha kushangaza nafika ndani na kukuta umelala kitandani. Nimekuamsha, nimekuamsha lakini bado huamki. Ndipo nikaamua nimpigie mama, kwa sababu mamangu mimi ni mganga wa kienyeji. Akanielekeza jinsi ya kufanya, na ndio maana sasa hivi umeamka hivi. Tafadhali naomba uniambie ukweli, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Ali Kipimo, ni mzaliwa wa Gonja. Sijui nimefika vipi huku, ila matatizo yangu yalianza toka tarehe 23 mwezi wa 3. Lolo, mbona?
Ali, mamangu amekataa pesa yako. Uko sisi na nyie ni tofauti.
Baada ya hapo nilikamatwa na nikawa niko kituoni, lakini sikuwa nafahamu chochote ambacho kimetokea nyuma. Hata waliponioji nilikuwa sina majibu ya kuwapatia. Siku moja mchana nilikuwa nimelala kituoni. Nimeamua kukusaidia, kukutoa kule kifungoni na kukuleta hapa. Huku ni mbali sana, ila hupaswi kutumia tena jina lako. Badilisha ubini. Wewe bado kijana, anzisha maisha mapya. Usitamani kurudi kule ulipotoka, kwa usalama wa maisha yako. Nakutakia kila la heri kijana wangu. Baada ya hapo nilikuwa tu nikizurura mitaani na kurudi kwenye lile jumba, na ndipo nilipokutana na wewe.
Pole sana, ila usijali, ngoja niongee na mama na imani atakusaidia.
Ala. Mzee Mbunga. Kwema mzee? Mbungale. Mzee mwenyewe wa kijiji, mzee OG. Moto wa kuotea mbali, mzee unaheshimika kweli kweli. Mzee ukiitwa unaitika. Mzee unalinga, unajiweza, mzee unalindwa kama malkia ya nyuki. Heshima yako mzee wangu. Maana nikikuona wewe kama nimeiona nuru. Wewe ndo mzee wa kijiji bwana. Hapa hakuna mzee kama wewe. Wewe ndo mzee mwenye adabu bwana. Mzee unaozeka na utamu wako. Shikamoo bwana mzee wangu bwana. Kanichonia. Shikamoo mara ya tatu.
We kijana, mdomo wako utakuponza. Pumbavu.
Yaani mimi kumwamkia hapa nimekosea sana kumwambia mzee shikamoo, kumpa msifa mingi ndio anaona kama nimemdharau au nini yani maana yake. Yaani nikuamkia unatoka matundu, nikuamkia unamuonyoka, nikuamkia unafanya nini yani mpaka unaniambia hivi. Kwanza shikamoo ya kwangu mwenyewe. Nimekuamkia kwa gharama yangu. Yaani wewe kuitikia tu marahaba unaniambia mdomo utaniponza, mdomo unaniponza vipi? Unaunyofoa ulimi huu? Da! Yaani kweli nimeamini duniani hapa bwana mtu afadhiliki hata kidogo. Unaweza kumheshimu mtu mzima afa akakuvunjia adabu. Yaani ndo nimeamini usemi unaosema ule, heshima pesa shikamoo makelele. Yaani hapa mimi nimempigia makelele sana huyu mzee. Anaona yani kama mimi ndo namuongezea uzee, kumbe mtu kazeka na shida zake tangu ujanani hajawahi kutafuta huko. Sasa hivi anakuja kutununia wote ambao tunachipukia sisi sasa hivi hapa. Huyu mzee mbona wa ajabu sana huyu. Yaani kwanza mimi nilivyokusalimia nimekuuzi nini? Nimekuongezea ndevu mimi, ndevu zenyewe una ndevu, ndevu zimejaa kama uchafu wa sumaku.
We mzee una nini bwana? Nenda zako kwanza, usinitishe mimi. Na kizibao chake utafikiri mwandishi wa habari mpya vile. Huyu wapi huyu? Kumbe mzee foe. Wewe foe. Ah, wazee hawa ndio maandishi anapanda. Unajua mtu akikaribia kufa anatafuta visa sana. Yaani hapa alikuwa anatafuta chokochoko, ni mtejerubu 1 2 3 akae chini tuanze kupeana matatizo. Baba umenikosa, mimi sifi kwa sababu yako. Ah, unipati mzee. Mimi mwenyewe nimezaliwa njiti mtata. Wewe nione vipi? Mtu akizaliwa njiti ujue wewe kibiliti. Mzee kavu huyu. Wapi huyu? Kama wewe kulikia malada, maneno tena wewe kijana, mdomo utakuponza. Kwani hujasema chogo litaniponza au masikio yataniponza? Mdomo utaniponza. Kwa unataka niongelee nini? Niongelee nini? Niongelee nini?
Karibu.
Asante sana.
Nikiangalia hiyo sura mwanangu, kama sijawahi kuiona hapa kijijini.
Kweli kabisa mama. Mimi ni mgeni hapa kijijini. Mimi naishi Dar es Salaam. Jina langu naitwa Husna Omari. Ni mzaliwa wa Tanga maeneo ya Muheza. Bila shaka wewe ni mama yake Ali.
Swala tamu mwanangu. Karibu.
Asante. Ali naishi naye Dar es Salaam.
Ali wangu mimi. Hebu kwanza nielekeze yupoje poje yule Ali.
Ali ni mrefu kidogo hivi, ana madevu madevu, afu ni mweupe mweupe, afu ni mpole.
Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na rehema zake. Haya, karibu. Anaishije sasa hivi? Anaendeleaje? Yupoje? Maana
Kiukweli mama Ali yuko salama kabisa, lakini matatizo ambayo ametoka nayo huku bado. Siku moja alimpata matatizo makubwa sana. Hivyo nikaamua kumpigia mama yangu mzazi, kwa sababu mama yangu mimi ni mganga wa kienyeji. Baada ya kumwelezea mama yangu matatizo ya Ali, akaniambia Ali amepigwa shakizi.
astaghfirullah, astaghfirullah.
Kwa hiyo mama yangu akaniambia atoke yeye Tanga, atupitie mimi na Ali da tuje huku kwa ajili ya kumaliza tatizo lake. Ali akanielekeza kwanza nije kuongea na wewe jue jinsi gani ya kumsaidia.
Alhamdulillah. Ila mimi mwanangu, kwanza niseme asante. Nashukuru Mungu. Uwe na moyo huu.
Usijali.
Nashukuru sana kwa kumstiri mwanangu wa pekee. Lakini kingine mimi tatizo ni kubwa lijaanza leo. Kwa hiyo hata unavyonielezea jinsi hali alivyo kwa sasa ni rehema zake Mwenyezi Mungu. Na hili jambo mimi nilishamwachia Mwenyezi Mungu mwanangu. Lakini Ali ana ustazi wake. Yaani ustazi wake ambaye anamfundisha mambo ya kidini, mambo ya imani. Ali ni mtu wa dini sana, lakini sijui tu Mwenyezi Mungu atupa mitihani. Yeye ndo anajua Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Isipokuwa pia hata mimi ustazi namtumia kwa kila jambo langu, ushauri, dua, hivyo toka tatizo hili litokee. Itakuwa ni vyema sasa mimi na wewe tukifuatana pamoja mwanangu. Pole kwa uchovu, uendelee kunisaidia kama huku unavyoendelea kuishi na Ali na kumsaidia, maana unamsaidia. Kwa hiyo tuende kwanza tumwae ustazi asubuhi hii ili tupate, tukirudi tutapumzika, maana tutaongea mengi. Yaani bado sijaridhika kusikia tu hivi hali ya jambo. Nataka nijue mwanangu yupo. Natamani nimuone. Kwa hiyo tuende kwanza kwa ustazi tukalijadili ili tuone tunafanya.
Halo. Sasa hivi. Safi tu, sijui za kwako. Jamani. Basi nimekuelewa shoga yangu. Asante sana, asante sana. Baadaye, baadaye.
Halo. Hey, Ali. Safi. Uko wapi? Sasa nakuomba usitoke ndani, yani leo siku mzima usitoke ndani, yani utulie ndani hivyo hivyo usitoke. Nakuomba usitoke ndani kwa sababu rafiki yangu kanipigia simu hapa sasa hivi kasema kakuona huko mtaani unaitishwa mwizi, unapigwa, ni umechakaa damu hatari.
Twende kwa ustazi tujue itakuwa ni sawa. Ustazi, sisi tumekuja,
Naam.
lakini katika kuja kwetu ni kuna jambo bado linanisumbua sana. Lakini kuna muda nasema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwingi wa rehema.
Mashaallah. Mashaallah.
Kuna mgeni ambaye amenifikia toka asubuhi ya leo alfajiri, lakini alipofika tu sikutaka kuchelewa, nikaona kwamba tuje hapa kwako aeleze hicho ambacho alichokuja nacho yeye mwenyewe ili tupate ufumbuzi pamoja au tushauriane pamoja, ustazi wangu, tupate mwafaka ya jambo. Lakini kama naona rehema za Mwenyezi Mungu zinafuata inshallah.
Mashaallah.
Kwa hiyo karibu mama. Huyu ndio ustazi ambaye nilikuelekeza kwamba ustazi wake na Ari ndio maalimu wake alomfunza dini. Kwa hiyo karibu inshallah.
Karibu mama, karibu.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kukufahamu.
Asante, karibu.
Ali naishi naye mimi Dar es Salaam.
Allahu Akbar. Unaitwa nani mama?
Naitwa Husna Omari.
Jazakallahu khairi min Allah. Natoka Dar es Salaam eh?
Ninatoka Dar es Salaam lakini ni mzaliwa wa Tanga.
Mashaallah. Haya, asante.
Ali naishi naye nyumbani. Ila Ali ana matatizo makubwa sana. Na nimekuja kwa ajili yake, kwa ajili ya kumsaidia.
Allahu Akbar.
Siku moja nilikuwa natoka kazini. Nikasikia kelele za wizi, mwizi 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 mwizi.
Subhanallah.
Niliposogea nikamkuta Ali anapigwa.
Allah.
Baada ya kumsogelea karibu akaniambia, naomba unisaidie dada. Ni kweli nimeiba simu, lakini nishawarudishia.
Allahu Akbar.
Kiukweli nilishikwa na hasira sana. Kwa nini mtu mimi namsaidia afu anakuwa mwizi? Nikaamua kuondoka nyumbani, nikamwacha pale pale, sikumsaidia. Cha ajabu, nilipofika nyumbani nikamkuta Ali amelala.
Ah. Eh?
Kule nimemwacha anapigwa. Nafika nyumbani namkuta amelala.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eh? Subhanallah.
Nikamwamsha, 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 nikamwamsha. Baada ya muda kidogo akaamka. Baada ya kuamka lakini hakuwa sawa yani. Nilichokifanya nikampigia mamangu simu. Kwa sababu mamangu mimi ni mganga wa kienyeji. Nikamweleza matatizo yote. Akaniambia Ali amepigwa na Shakiizi.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Hivyo akaniambia inatakiwa mama, Ali na mimi tuje huku kwa ajili ya kumsaidia Ali. Lakini nilipokaa na Ali nikaongea naye vizuri, akaniambia nije huku nyumbani nikutane na mama yake niongee naye vizuri ili tujue jinsi ya kumsaidia. Na Ali ndo kanielekeza huku, kwa nikaamua kuja.
Subhanallah. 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 Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nikupe pole na pia nikushukuru pia kwa kumhifadhi Ali. Lakini kuna jambo gumu sana umelizungumza kwamba mama yako ni mganga wa kienyeji.
Mamangu ni mganga wa kienyeji.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi niwaambie kitu jamani. Kweli Ali anataka tumsaidie sana, lakini tujiepushe na hayo ambayo tayari yameelekea usoni mwetu. Hayo mambo ya shirki tujiepushe nayo. Mwenyezi Mungu ametukataza kabisa kufanya shirki. Hataki shirki Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu miongoni mwa dhambi ambazo yeye hatozisamehe ni ushirikina. Hakika ya washirikina Mwenyezi Mungu, hata tunapoanza kufungua swala zetu tunaambiwa mimi si miongoni mwa washirikina, wakati umesimama ili ufungue swala yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawataki washirikina, hataki hata kuja kuonana nao. Kwa hiyo nakushauri mama na mama yangu hapa, hilo zoezi la huyo mama kuja kwa ajili ya kuja kumsaidia Ali katika njia za shiriki hakuna. Kikubwa ni kumfanyia dua tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqa jinna wa insa ila liya'buduna, kwamba sikuumba majini na watu ila wafanye ibada zake. Kwa hiyo sisi wote lengo kuu ni kufanya ibada, sio mambo ya shirki. Sisi tumeelewana jamani? Okay, sasa kuna mwenye simu yenye vocha angalau nimpigie Ali niongee naye ustadhi wangu.
Ah, mimi simu yangu inasalia. Ngoja nimpige.
Inasalia mama eh? Khair inshallah, khair inshallah, khair inshallah.
Hii hapa.
Haya mama, asante sana. Naam, asalamu alaykum. Hapana, ni mimi ustadhi wako Ali. Vipi hali yako? Aha. Alhamdulillah rabbil alamin. Tatizo hali unalifahamu lakini wewe naelekea umeacha ibada wewe. Subhanallah. Kwa nini sasa umefanya hivyo Ali? Kwa nini unaacha ibada? Kila kitu nimekufundisha mimi. Nitashukuru sana kama utajirekebisha inshallah. Sawa, sasa naomba ufanye kitu kimoja cha msingi sana. Jitahidi uje huku kijijini kwa mama yako. Uje kijijini kwa mama yako. Kuna jambo la msingi sana. Mashaallah. Haya basi kheri inshallah. Nakutakia safari njema pia, Mwenyezi Mungu akulinde katika hilo. Amina rabbil alamin. Mashaallah. Kheri kheri. Haya, asante sana. Haya mama, maana simu zenu hizi kukata sisi tunashindwa. Tujui pa kukata wapi. Jamani, nishukuru kwamba Ali amenisikia, nimeongea naye. Kweli Ali kaacha ibada. Ameacha kabisa ibada. Lakini Mwenyezi Mungu atamuongoza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa mtakaye na mnyima mtakaye. Kwa hiyo atamuongoza inshallah kwa uwezo wake. Lakini pia nimemwambia Ali aje na hakunipinga. Akasema inshallah napambana ili aweze kuja. Kwa hiyo nafikiri tumsubiri Ali. Lakini naomba jamani tumuombee Ali dua. Tumuombee Ali dua. Bila kumwombea dua sifikiri kama atafanikiwa katika hii afya yake, hii hali aliyonayo. Sisi tumeelewana jamani, wote tusimame kweli kweli, tusimame kidhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apate kupata manufaa, anufaike katika hili, aweze kuondolewa maradhi, aondolewe matatizo yake. Nafikiri tumeelewana inshallah. Naam.
Inshallah. Mimi binafsi niseme nashukuru ustazi wangu. Nashukuru. Lakini tumwachie Mwenyezi Mungu na rehema zake na hekima zake.
Sawa.
Kwani Mwenyezi Mungu ni mja wa wote.
Ni kweli.
Na imani hata mimi sasa niko kama mzazi, hata moyo wangu sasa nimepona.
Mashaallah.
Lakini kwa ajili ya Allah,
Sawa sawa.
sio mtu mwingine.
Kweli.
Na imani Allah yupo pamoja na mimi, na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mwanangu, basi atarudi hapa.
Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kila penye uzito, inna mali yusri yusra, kila sehemu yenye uzito pana wepesi. Kwa hiyo uko sahihi mama, uko sahihi kabisa. Kwa hiyo nafikiri inshallah Mwenyezi Mungu atakuwekeni wepesi katika hili mama.
Amin. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru sana.
Mashaallah.
Kwa hiyo ngoja twende, maana binti toka alipofika alfajiri akupumzika.
Na poleni sana.
Nikamwambia hapa haina jinsi, tuondoke kwa ustadi.
Sawa.
Lakini imani tumekuta na tumepata kile ambacho tulichokusudia, basi inshallah yabaki tumwachie Mwenyezi Mungu.
Inshallah, inshallah.
Basi utusamee.
Toeni shaka inshallah, toeni shaka.
Maana asubuhi tena labda ulikuwa mwenyewe una mambo ya kufanya, tumekukarisha hapa, lakini Mwenyezi Mungu ndo mwenye kulipa, sio mja.
Kuna inshallah. Ndio majukumu yetu mama. Ni kweli, ni kweli.
Basi inshallah sisi tuseme tunatoka.
Basi kheri inshallah. Karibuni sana jamani.
Inshallah.
Asante.
Tumuombee dua ila tuache shirki jamani.
Inshallah. Oi, uzee huu.
Tuache shirki.
Aya, sasa.
Kwa kifupi, kila kitu sasa kimekuwa kigumu. Pale palipokuwa naona kuna urahisi pameanza kuwa pagumu. Nahisi naanza kufeli. Kila ninachokifanya kinashindikana, na si kawaida yangu. Mimi sijawahi kushindwa. Na hakuna kitu ambacho nakichukia kwenye maisha yangu kama kushindwa. Mama, unafahamu hili. Na yote ni kwa sababu nguvu nazipata kwa kutegemea wewe mama.
Ni kweli.
Sasa nimewaza na kufikiria kwa kina zaidi. Nikaona bora tukutane, tujadiliane vizuri kiundani. Kwa nini nashindwa? Kwa nini mambo hayaendi vizuri? Wapi nakosea? Wapi pamekuwa kuna utofauti? Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri.
Mwanangu, hilo ni dogo sana. Nisikuumize kichwa. Mbona limeshaisha hili? Hapa tulipo sisi wote watatu tunaunganisha nguvu hii,
Kimoja.
hakuna kufeli. Kuwa na amani.
Nasema safi kabisa. Kuunganisha nguvu hakuna tatizo lolote, na ndio hivyo inavyotakiwa. Hiki kijiji kiwe kinatisha, tuwe tunakubalika.
Swadakta. Swadakta
Akina nani wapo, mtu akifika ajue huu mji wa watu.
kabisa.
Hatuko watoto wadogo hapa, lazima tuwe na heshima yetu.
Sawa sawa.
Heshima irudi.
Hii ina maana kumbe wote sisi letu ni moja, na ndio maana tumeunganisha nguvu.
Sawa sawa.
Sasa basi, mimi ninachokiomba, isitokee nikaja nikashindwa, isitokee nikaja nikafeli, sababu nachukia sana kushindwa. Ya, ninapokihitaji kitu basi nikipate kwa wakati. Ninapohitaji kufika mahali basi nifike kwa wakati.
Sawa sawa.
Na ndio maana nakutegemea sana mama yangu. Lakini pia Mbunga, wewe ni sapota kubwa sana kwangu. Mimi nafikiri nimefurahi sana kujua kama tumeunganisha nguvu.
Ndio.
Kabisa.
Kweli kabisa Mbunga.
Mashaka hakuna kabisa. Iliyobakia kufanyika kazi.
Kabisa.
Umeelewa bwana? Hapa heshima inataka irudi mahali pake. Hata kama mgeni alikuja katika mji huu, basi ajue sasa huu mji una watu na unawaka moto.
Namna hiyo kabisa.
Heshima irudi kabisa. Kuna wasiwasi wote.
Kweli.
Lolo, kuna mambo ambayo mimi yananichanganya. Hususan hizi tetesi ambazo tunazisikia hizi mitaani ya watu ambao wanazungumza huko. Ali alitoroka kituoni kwa mazingira ya ajabu ajabu tu. Hata sijui alipoelekea wapi, hatujui. Au wewe unajua?
Chuma, mimi sijui chochote. Yaani palipo mwenyewe tu mimi nachanganyikiwa kila siku. Sielewi mimi kinachoendelea.
Hapana Lolo. Kwa hicho ambacho tunachokizungumza bado hakiniingia akilini kabisa. Tambua Ali ni mtu wako na naelewa mambo mengi sana unafahamu, na inasemekana Ali amerudi ipo kituoni. Pia inasadikika hana hatia. Naomba unifahamishe kitu kimoja, ushakutana na Ali kwa kipindi hichi?
Rafiki yangu, mimi sijakutana na Ali. Sijamuona toka alivyotoweka, mimi sijamuona mpaka leo.
Nasikia Ali amerudi ipo kituoni, ila inasemekana hana hatia.
Natamani iwe hivyo. Ila Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Peperenye.
Pepelenye.
Peperenye.
Pepelenye.
Unga tunturuma.
Tunduma. Sasa hapa tumeitana leo kikao hiki cha dharura hiki. Kuna taarifa na jambo nimeliona. Yule kijana Ali karudi.
Amerudi Ali. Ndio maana taarifa hii kuileta hapa.
Kuna mtu atakuwa anaingilia kazi zangu. Kuna mtu atakuwa ananipinga. Na kuna mtu atakuwa anaenda hatua baada ya hatua. Mimi ninapopita na yeye anapita. Kwa nini ananiwekea vizingiti? Kwa nini? Mtu ambaye nimemtoa mimi sehemu ambapo nimemhifadhi, yeye anaenda kumtoa. Mimi ndo nilimpeleka kituoni. Kwa nini wamtoe? Nani ananifuatilia?
Haina haja ya kupaniki. Wewe ni mtoto wa kiume. Hiki kijiji ni mali yetu na ni cha kwetu. Lazima tutafanya kila liwezekanalo kutimiza azma yetu. Mimi nimefanya uchunguzi kidogo. Nimemuona kuna mwanamke mmoja mtu wa Tanga. Nahisi yule atakuwa anamsaidia. Sasa nitadili naye
Na kuhusu hilo sasa, na mimi nilikuwa nanyongeza hapo hapo kuangalia misaada niliyopata huyu kijana. Kuna mtu mmoja kaingia kati naye katika ada zangu, nimemuona huyu kijana anapata msaada. Kuna kijana mmoja anafanya nini ustazi. Yule bwana naye nimemuingiza katika himaya zangu, nitamwangalia kwa makini, nitamchimbua kutoka chini, katikati mpaka juu. Huyu niacheni mimi na dili naye mimi. Huyu nakula naye mimi sambamba huyo.
Sawa
Kwa nini mambo yetu yanatuharibia?
Sawa sawa. Sawa. Sasa basi, Ali tabaki kuwa jukumu langu.
kabisa.
Kijana tabaki kuwa jukumu langu mimi tu.
Pepe lenyewe.
Nitahakikisha nitampeleka kuzimu.
Pepe lenye.
Nyama yake nitaileta hapa katika kilingio chetu. Tutaila wenyewe. Tutaitafuna kwa mahaba. Tutaitafuna kwa kujisifu. Nitashiba nikila nyama yake.
Pepe.
Nitajisikia raha nikila nyama yake.
Pepe. Sawa sawa.
Ali ni wa kwangu.
Sawa sawa.
Ali ni wa kwangu. Ali ni wa kwangu. Ni wa kwangu. Ni wa kwangu. Pepe lenyewe. Pepe lenyewe. Pepe lenyewe. Pepe lenyewe. Pepe lenyewe. Pepe.
Salamu ustazi wangu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu Sheikh, karibu.
Vipi hali?
Alhamdulillah, karibu, karibuni wote.
Haya bwana, nashukuru sana bwana. Alhamdulillah.
Habari yako?
Alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru. Karibu.
Ujio wetu na kijana wangu huyu, kabla hatujazungumza lile tuliokuja nalo, tunakwenda kwa makubaliano.
Sawa.
Litakalozungumzwa hapa liishie hapa hapa. Kwetu sisi watu watatu sisi ndio siri iishie hapa hapa. Marufuku kuvuja kwa mtu yoyote, iwe hata mtoto mdogo.
Inshallah khairi.
Umeelewa bwana? Sasa lililotuleta sisi katika mji huu, kijiji hiki ndo almaarufu katika mambo yetu haya ya Kiswahili. Sisi ndo almaarufu, nikiungana na kijana wangu huyu anayepata nguvu kutoka kwa mama yake. Leo tulilotuleta hapa leo kuja kukuona wewe bwana, tunataka tuunganishe nguvu, mimi na huyu bwana na wewe. Umeelewa? Katika shughuli zetu hizi za kwenda kwa upepo usiku, asubuhi umerudi.
Sawa, mimi niseme nimewaelewa.
Ndio.
Na mimi mwenyewe pia nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaleta na sisi, kwa sababu na mimi pia nilikuwa na lengo hilo hilo la kutaka tuungane mimi na nyinyi. Kwa hiyo tuweni shaka, tuko pamoja inshallah.
Mimi nafikiri hilo ni jambo zuri sana, ni jambo jema. Hasa kwa upande wako wewe, si kwa upande wetu sisi, ni upande wako wewe ndio limekuwa jema. Unajua Tumefanya vitu vingi sana katika hii ardhi. Tumefanya vitu vingi sana. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanisumbua mimi au mama yangu.
Allah.
Na mpaka vijiji vya jirani wanafahamu vizuri uwezo wetu. Mimi binafsi na uwezo wa kufanya vitu vikubwa peke yangu ambavyo viendani hata na umri wangu. Na uwezo kusababisha mimi mvua ikanyesha katika nyumba yetu tu.
Subhanallah.
Wengine wote wakapigwa na jua huko. Wasijue mvua huo mwezi wa 6, mwezi wa 4, mwezi wa 12 wanapigwa na jua tu.
Allah.
Nguvu za mama hizo. Sasa basi huyu kijana mimi namchukia. Yaani yuko wadhalili kabisa, namchukia kutoka moyoni mwangu, simpendi. Na yeye analifahamu hili, sio kama alijua. Nilijaribu kumfuata usiku mara kwa mara, lakini kila nikimfuata nilikuwa nikimkosa. Sijabahatika kumpata. Naweza nikaenda pale nikakuta ile nyumba yao pale kuna bahari tu. Naweza nikaenda pale kwao nikakuta pale kuna msitu, aliyakuwa kuna msitu wa aina yoyote. Na naweza nikaenda kwao pia sometimes nafanikiwa kuingia mpaka katika chumba chake. Nafika kule nakuta kichwa kipo kule, mguu upo kule, kiwiliwili kipo huku. Najiuliza huyu ana nguvu gani? Ana kitu gani hasa ambacho kinamlinda? Nikajaribu kumfuata mchana. Mchana nikafanikiwa. Nikamwekea alama zetu, ambapo hizo alama akienda simu yoyote yule lazima nimpate. Na kweli nampata, namfunika, namfunua, nambidua, nambudika, nambandua, nambinduka, vovote ninavyojisikia kumfanya mimi namfanya.
Allah.
Sijawahi kushindwa juu yake mchana. Sasa nikafanikiwa kumsababishia matatizo ambayo mimi niliyotaka, akafika mpaka kituoni. Lakini sasa pale kituoni kuna sheria ambazo ilibidi zifuatwe, upelelezi, huyu mtu angeonekana kabisa hana hatia. Na mimi baada ya kugundua hilo ikabidi nimtoe pale kituoni. Na nilifanikiwa kweli kumtoa, sikushindwa. Kama nilivyokuambia nina nguvu nyingi, yaani na uwezo mkubwa. Nikafanikiwa kumtoa pale kituoni nikamweka mtaani. Sasa inaonyesha dalili kabisa kuna msaada ambao hivi sasa anaupata ni mkubwa. Sasa hivi imeonekana dhahiri kabisa namkosa, simpati. Nikimfuata usiku namkosa. Na nikimfuata mchana pia namkosa. Sasa nashindwa kuelewa huyu msaada anaupata wapi. Lakini baada ya kujaribu kukaa chini, kujaribu kutumia zile nguvu zetu vizuri, tukagundua kwamba nguvu anazitoa kwako.
Naam.
Ina maana wewe ndio unamsaidia.
Allah.
Sasa tukajaribu kutumia zile nguvu ndogo ndogo tu juu yako wewe. Hatujataka kutumia nguvu kubwa, tukaona na wewe una nguvu pia. Tukaona basi sio mbaya, tujaribu kukuweka chini, ili tujaribu kujumuisha, kuweka hivi vitu viwe pamoja. Ushirika wetu uwe mmoja, baada ya kujua ni mwenzetu, ili tuendelee kufanya vitu vikubwa. Lakini sio kama tunakuogopa wewe una uwezo mkubwa, hauna uwezo wowote.
Tuna uwezo kufanya kitu chochote. Yaani hata hapa mimi nikiamua kufanya jambo katika uwanja wako na uwezo kufanya.
Mimi nimekuelewa pia, lakini sema kitu kimoja, hata uwezo wako wewe unaofanya ni kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana kama unavyojinasibu ulikuwa unampata usiku, unampata mchana, usiku unamkosa. Tambua kwamba zile ni nguvu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alikuwa anaishi na udhu muda wote, ni mwenye kufanya ibada usiku, alijisahau kidogo, ule mchana ndio nyinyi mkaweza kumpata. Lakini hata nyinyi nawashauri, kama Mwenyezi Mungu akiwapa taafifu, na nyinyi mrejeeni yeye, ili na nyinyi sasa muwe mna kinga yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuache kuwa na hofu na viumbe, si ni wanadamu. Yeye Mungu ametuumba kwa dhamira zake, kwa masababu yake. Kwa nini sisi ametuumba? Anasema wama khalaqa jinna wa insu ila liyabuduna, katuumba sisi ili sisi tufanye ibada zake. Sasa kipi tunajielekeza?
Wewe bwana.
Tunajipa ufahari, ufahari ambao hauna msingi, ufahari hauna maana, ufahari ambao haufai.
Wewe bwana. Baba.
Kwa hiyo wewe kumfuata huyo na kusema kwamba wewe unaweza kuleta mvua, ile labda ni neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, labda ni walezi.
Shehe.
Sikiliza nikwambie mzee, hatukuogopi. Yaani tuna uwezo kufanya kitu chochote kile.
Nafahamu Allah ndio anayetakiwa kuogopa.
Usituambie masuala hayo. Sisi tumeacha kazi zetu, tumepoteza muda wetu, tumekuja hapa kwa ajili ya kuunganisha nguvu. Unatuambia masuala gani? Nini unatuambia?
Kazi na muda Mungu atalipa.
Wewe usituambie habari hizo, mzee inuka. Muka twende.
Yaani hujafanya bwana wewe umeharibu kweli.
Wewe umelikoroga, nakwambia utalinywa.
Yaani umetotoa nje ya mada kweli kweli.
Allah.
Sisi sio watu wa mchezo mchezo, nakwambiaje? Wewe unajikuta unajua, sisi unajikuta ushachu kwa siri zetu, sisi tutakuonyesha. Twende Mungu.
Yaani msifanye mambo
Mungu twende. Mimi nitakuonyesha. Hizi nguvu nilizokuwa nazo sio nguvu za mchezo. Nimezitoa mbali. Ubavu.
Kama ulivyomsikia,
Naam, naam,
huyo ndio mtuhumiwa wetu,
naam. Naam, naam.
ila ushahidi bado hujakamilika.
Sawa sawa.
Vikikamilika tutamtia nguvuni mtuhumiwa.
Vizuri sana.
Na kingine, kama unavyojua kwamba kesi uliokuwa nayo tuliokuwa nayo sisi ni moja ya wewe kujeruhiwa. Maana majibu ya daktari yanaonyesha kwamba binti yako wewe hakubakwa,
Sawa sawa.
na hilo unalifahamu.
Sina wasiwasi kwa hilo.
Ni sawa. Sasa tutakapokamilisha uthibitisho tutakupa taarifa. Ule kijana wa kwanza amerudi, tukimkamata yule mwingine, huyu tutamwachia.
Sawa. Basi tuko pamoja. Mimi naona kwa hivi sasa ni kuombe tu ruhusa.
Sawa, haina shida.
Au pana lingine?
Hapana.
Sawa sawa, tuko pamoja. Naona leo afande amefurahi.
Sheikh Ali, mimi nadhani tumeongea mengi sana, mengi na mengineyo. Kwa kile ambacho nilichokwambia shehe wangu, nadhani utakuwa umenielewa. Lakini dhamira kubwa ya ujio wangu mimi, shehe wetu amenituma nije kukueleza kwamba usitelekeze ibada. Bila shaka ibada umeitelekeza. Vile vile kumbuka, ibada ndio nguzo pekee na msaada pekee kwenye maisha yako ama kwenye maswaibu yako yote ambayo wewe unakutana nayo. Na vile vile kukutana na mitihani, shehe wangu, kusikufanye wewe uwe mbali na Mwenyezi Mungu. Kupatwa na mitihani kusikufanye wewe uanze kumwasi Mwenyezi Mungu. Siwe hivyo. Nimekuja tu kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema kula ilmu wal ilmu, kwamba kila mwenye elimu yuko mwenye elimu zaidi yake. Kwa hiyo nimekuja tu kukumbusha tu machache shehe wangu. Kwa hiyo ibada shehe wangu, na kusisitiza ibada ndio kila kitu. Zaidi hapo mimi nikwambie pole sana shehe wangu. Pole sana kwa madhila ambayo unapata. Pole sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atakusimamia vyema, hatimaye itapita kwa usalama salimini.
Asante, nashukuru sana, na yote ni mipango ya Mungu.
Haya, pole. Wacha mimi niende shehe wangu.
Sawa.
Pole sana. Sawa?
Aya, shukrani.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia heri.
Sawa.
Wewe ni afande mzuri sana. Pia ni mwerevu na una sifa ya uadilifu. Kwa hilo hata mimi pia nakupongeza.
Sasa basi, nahitaji unitekelezee hili swala. Sihitaji Ali atoke, aendelee kusota humu humu ndani kwa dhambi ambazo alikuwa akizifanya. Kafanya kosa kubwa sana, ni dhambi ambayo anastahili akae miaka 30 jela. Kubaka sio kitu cha kawaida, tena ni mtoto mdogo sana, alafu kamjeruhi mzee kama yule. Sasa nafikiri utatenda uadilifu wako kwenye hili swala. Mwache asote humo humo na usimamie hili swala kidete kabisa, kama vile jinsi ulivyokuwa ukisomea hili swala. Nafikiri utalitendea haki kabisa. Sihitaji atoke. Nitakupa zawadi ile ambayo mimi nahisi itakustahiki wewe, ukifanya kama vile jinsi nilivyokuwa nahitaji. Natumaini utafanya hivyo.
Bila shaka wewe ni Koba.
Nilijua lazima utanifahamu vizuri. Hakuna usionijua katika kijiji hiki. Sijawahi kukosa. Ninapomhitaji mtu lazima nimpate, na ninapomchukia mtu lazima nimteketeze, na sijawahi kuzuilika na mtu wa aina yoyote. Ni kweli mimi ni Koba.
Sawa. Vidhibitisho vyangu vilikuwa havijatimia. Lakini tambua hii ni serikali. Hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawajakosea kunileta katika kijiji hiki. Nitakapokamilisha nitakutia nguvu.
Unajidanganya afande. Sifa nilizokupa zimeanza kwa kuvimba kichwa hapa hapa. Una uwezo kunikamata. Sijawahi kushikwa, sijawahi kufeli, sijawahi kushindwa. Tena unaingia pasipoingilika. Unaingia maji ambayo hustahiki kuingia. Una uwezo kunikamata mimi wewe. Una uwezo kunikamata afande. Wacha tu nikuweke wazi kama ulikuwa ufahamu. Mimi ndo mhusika wa kila kitu. Na nimefanya vitu vingi. Sio hivyo tu. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Hakuna kitu ninachoshindwa kukipata mimi. Mimi ndo nafanya mambo yote kama ulikuwa hujui. Hadi mimi ndo namweka hapo. Huna uwezo kunifanya lolote afande.
Usinikoromee, usinikoromee.
Na kukoromea.
Usijaribu kunipandisha sauti. Tambua uko sehemu gani? Hii ni serikali.
Usinitishe. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nafika sehemu ambazo hapa hakuna ajabu aina yoyote.
Tena wewe unaweza kunikoromea.
Hakuna maajabu aina yoyote.
Tambua hii ni ofisi na hii ni serikali.
Unajidanganya.
Unaweza kufanya chochote maana hii ni serikali.
Serikali kitu gani?
Hii ni serikali.
Serikali kitu gani?
Wewe ufanye mavitu uchafu wako, uovu wako ujapo kunikoromea ofisini. Eh? Unahisi uko sahihi?
Nakwambiaje? Na uwezo kufanya chochote hapa hapa. Tena shule ambayo umeisoma itakuponza.
Uwezo ukafanya chochote. Afande, afande.
Endelea na juhudi yako.
Ulijua nani? Ulijua mzimu wa kutokea? Samahani basi. Maana jicho. Vipi lakini? Shoga yangu, mwenzako kule nyumbani mama kanipa mikazi nifanye, lakini kila nikishika kazi ndio na kumisi tu, naona nimekufikiria sana, nikasema ngoja tu nifuate huko huko tu tukacheze tu, maana nimemisi kule michezo tu kukimbizana kimbizana. Lakini tuachane na hayo. Unajua nini? Wakati nimetoka zangu kule nyumbani, sawa? Njiani bwana, nusu nimkanyage nyoka rafiki yangu. Niliruka huyo. Unajua mimi kwa muoga. Niliruka kama vile muona chatu ya. Mpaka tu nikafanya ti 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 ti. Nikasema mama anakufa leo. Wala. Lolo. Lakini au hujakula hujashiba. Maana unajua mtu anakula kula wewe.
Halafu kingine, unamjua shamba la mzee Juma lile? Alipanda ile miogo sasa imestawi. Shoga yangu sijui mambo yetu ile jioni tukaichume ile miogo ile. So jota mpenda kula kula tena ule misezi unapenda kula kula. Lolo. Vipi kwani? Una nini? Mbona mimi toka nifika hapa naongea tu hata kunijibu hamna. Inakaa kama vile naongea peke yangu, kama vile naongea na bubu au na kiziwi.
Mchumba. Yaani mimi najiona ni mkosefu sana. Yaani nimemkosea sana Ali. Kwa nini nilikuwa nashutumu kitu afu mimi sikijui bado? Mimi naumia na sijui hata sura yangu mimi nikimwona Ali naiweka wapi yani. Mimi nilimwambia simtaki, maneno machafu mengi nilimwongelea. Kumbe Ali hajafanya chochote. Ali hana makosa yoyote. Kwa sasa mimi sura yangu mimi naiweka wapi?
Sawa basi. Usilie Lolo, umesikia? Nadhani alishalijua. Haina haja ya kulia.
Pesa chumu nimemshtumu mimi.
Naelewa.
Yaani nilikuwa namuona kama takataka mimi. Wakumwona mimi mbaya jamani.
Lolo, nikwambie kitu. Kama
Una habari gani?
Na habari gani? Jambo ni lile lile. Steve, lazima tuambiane ukweli.
Wewe una ukweli gani bwana? Vitu vingine una uhakika unaongea tu. Yaani hapo ndo tunapokosana mimi na wewe.
Unajua ukweli siku zote huo unauma. Jambo lolote la ukweli mtu akikwambia kwa wakati mwafaka huwa linauma sana. Labda mimi Steve nikwambie ukweli. Unajua marafiki wapo wa kuchagua. Marafiki sio ndugu. Sio, umeelewa kusema mtavunja undugu. Marafiki sio kabila kusema ili kabila mimi kabila halibadilishwi. Ndio maana mimi unaniona mimi niko na rafiki yangu Ali. Ila wewe umechagua rafiki yako awe nani? Yule ndugu yako mshirikina.
Nani?
Oho, unajifanya hujui. Sasa hivi kila mtu atachagua njia yake. Kama mimi nitaenda njia sahihi, nitaenda njia sahihi. Ila njia uliochagua wewe kwa yule rafiki yako yule. Ngoja nikwambie tu ukweli rafiki yangu. Katika vitu ambavyo umebugi kuwa na yule rafiki yako, mimi namshuku muda mrefu sana.
Unamshuku vipi?
Sio rafiki wa kawaida yule kigagula.
Kigagula?
Rafiki yako mchawi, anaruka usiku, mwanga, analoga watu.
Tutakosana sasa hivi. Wa yule mwanangu mimi damu, mshikaji wangu unajua. Alafu unaongea mchawi mchawi, wewe una gani? Tutakosana sasa hivi nakuelekeza.
Sasa
Sasa hivi.
hapo ndo pazuri uliponiuliza una uhakika gani. Ngoja nikwambie, kwanza ukitaka kuchunguza, hana marafiki wa aina yote zaidi rafiki yake wewe.
Na mimi ndo mshikaji wake sasa.
Sasa wewe ujijuaje? Wewe anakufanyaga pembe ila ujijua.
Kwa mimi nimerogwa.
Sio umerogwa. Wewe ndo mskani wake, kasa mskani wewe kiti.
Ah, kwa hiyo kwa kifupi na maisha mimi mchawi.
Sina maana hiyo. Ngoja tu nikwambie ukweli. Mimi urafiki na yule sitaki. Na kama sijawahi kukwambia ukweli, rafiki yako mchawi.
Mchawi?
Na ndio maana hata katika timu tukiambiwa kama swala kwenda kuloga, hataki kwenda kwa mganga, anajua kabisa kule atafahamika, atanasa. Na sio hivyo tu, labda nikwambie michongo ambayo mimi nimemfuatilia kwa muda mrefu. Yaani yule mnyato mnyato. Ado ado namfuatilia. Unakumbuka kuna demu mmoja alikuwa naye?
Nakumbuka.
Yule mwanamke bahati nzuri Mwenyezi Mungu kamjalia anajua kubeba mimba yule kama mpapai unavyojua kubeba mapapai. Yule kila mwezi anabeba mimba inaharibika. Kila mwezi anabeba mimba anaharibika. Zile mimba anaharibu rafiki yako, anaenda kutafuna zile mimba, zile mimba kwake kama mkate.
Sikiliza nikwambie, mimi ndo naelewa. Na yule mimi ndo mwanangu. Ishi yote hapo mimi naelewa. Yule demu alikuwa matatizo yake mwenyewe. Yule demu alikuwa mgonjwa kwanza unajua. Ushaona? Mimi ndo nakwambia sasa. Wewe niulize mimi, mimi ndo na yeye ndo mwanangu ananiambia kila kitu, sio wewe.
Aya, tuache demu wake. Yule wala wake wa pili, Yesu ndo kamloga yule mwanaume, yule mwanaume alikuwa naye mwanzo, Yesu ndo kamloga. Kamloga yule mwanaume mpaka leo huku pamebaki kweupe kama ufutio, hana sehemu za siri.
Hey.
Yule jamaa sasa miaka yote hana.
Acha bwana.
Mpaka leo zimepotea. Yule mwenzie afanye mapenzi yote basi ni mimi nakwambia kweli.
Vipi babu?
Yuko wapi?
Yupo wapi nani?
Yuko wapi mambo ya kufanya mstari ule?
Oa babu vipi?
Nimeingia.
Nini?
Naweka kupa.
Unaniigizia au sio?
Nakuigizia nini mtu ananitia bao mbele yako? Unasema nakuigizia mwanangu. Ah.
Babu ushaanza kuchanganyikiwa au?
Baba. Sisi tunapigwa huku na vipana huku. Ha. Oya Sam. Oya.
Oa nani?
Oya mwanao kaja akanitia bao mwanangu. Mwanangu mmepanga.
Babu mbona mimi sikuelewi babu?
Wewe unieleze mimi mtu kanitia bao. Linauma sasa hivi.
Oa acha utoto basi babu, oa sikiliza.
Sasa
Sikiliza basi kwanza basi. Sasa unapiga kelele mtu mzima unapiga piga kelele za nini babu? Unaanguka mwenyewe unalia mwenyewe. Oa babu damu babu. Eh? Eh, niko.
Ustadhi,
Naam.
nashukuru sana kwa ushirikiano wako,
Mashaallah.
maana wewe ndio umenipa mwanga, lakini yule kijana ana mambo ya miujiza. Nimeshindwa kabisa kumtia nguvuni.
Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Unasemaje afande?
Nimeshindwa kabisa kumtia yule kijana nguvuni. Ana mambo ya miujiza. Ameingia humo, ameongea vitu vingi sana.
Allahu akbar.
Kilichonikuta mimi, Mungu ndiye anayejua.
Subhanallah.
Nimeshindwa kabisa. Nilikuwa naomba kama inawezekana tusaidiane
Mashaallah. Nikutoe hofu. Yule ni kijana mdogo sana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Nitajitoa na tutashirikiana na serikali tuhakikishe ukweli wote unabainika.
tafadhali. Nitashukuru sana, maana ni jambo la aibu sana kwa viongozi wangu.
Basi inshallah tushirikiane. Toa shaka,
Nahitaji msaada wako
toa shaka.
sana.
Utakie kazi njema.
Wazima.
Wazima?
Mbona kama hamjachangamka, mna hofu hofu, nini shida?
Hamna chochote.
Hivi dugu, nasikia Ali ametoka.
Ndio. Umesikia ama umepata taarifa?
Ndio hivyo hivyo bana.
Ali semwalo kweli. Ni kweli Ali amerudi. Ametoka kituo cha polisi. Hapa ninavyozungumza sasa hivi yupo kwa mjomba wake. Sijui kati yenu kuna mtu anamfahamu mjomba wake? Mjomba wake mmoja hivi anakaa ng'ambo ya pili.
Ah, tushamkumbuka.
Ndio ameenda kule. Ameenda kupumzika kidogo siku mbili tatu kwa sababu ya mawazo aliyokuwa nayo. Isitoshe hapa matukio ambayo yametokea kwa kweli yalimfedhehesha sana. Yalimsababisha akawa hana amani, macho ya watu yanamwangalia yeye, vidole wanamnyoshea. Kwa hiyo akaona ni bora akabadilisha upepo mwingine ili aangalie maisha yake yanaendaje. Na Waswahili kama wanavyosema siku zote, ng'ombe akivunjika mguu hurudi zizini. Kwa hiyo yeye amerudi kwa mjomba wake kwa ajili ya kuangalia utaratibu wake amefanyaje, ama kulikuwa kuna lolote.
Sasa kwa nini alipotoka tu kaenda kwa mjomba wake? Ina maana mimi hanitaki tena. Sasa angekuja tu kwangu kwanza fundo angeenda.
No, rafiki yangu usifikirie hivyo. Sasa unajua anavyokupenda. Shamba kaenda kule kwa sababu ya sawa. Kwa usifikirie hivyo.
Sawa.
Ngoja nikwambie kitu. Wanasemaga wasiwasi wako ndo maradhi yako, na usitake kufuata usemi wa watu kwamba asemalo mjinga ndilo litakalomtokea. Mimi naomba utoe hofu sana. Ali anakupenda, ila kilichompeleka yeye ni kule. Sijui unanielewa vizuri. Ni kwa ajili ya kulitatua ile tatizo liende vizuri. Mimi nadhani kama ingekuwa vizuri wewe ungetoka hapa kwenda kumwangalia Ali, ujue anaendeleaje. Nadhani hilo litakuwa vizuri.
Tena hilo pointi kabisa umeongea.
Ni sawa.
Ama kama una hofu lolote, mimi niko tayari. Niko tayari, nifuateni pale, nitawapeleka. Ukiwa tayari wewe niambie, mimi nitawapeleka, nitawasindikiza.
Sawa, tutafurahi.
Hapo kuna tatizo?
Hamna.
Basi sawa. Mimi niwatakie siku njema.
Haya.
Kiguna njia wapi?
Tuelekea hapo bwana kuchuma mapera.
Mapera tena. Kwenye mapera? Jamani, ni watoto wa kike nyinyi. Mapera asubuhi. Mwataka kuziba choo sasa?
Umeanza hivyo
Au kulifunika jua kwa ungo. Haya bwana. Haya.
Mama saidie. Saidie mama.
Nimekuja kukusaidia.
Tutoke. Usiniache mama.
Nimekuja kukusaidia.
Twende, twende.
Nyamaza.
Usiniache.
Nyamaza. Mbona unakosa ujasiri? Nyamaza basi.
Mama! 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 Usiniache.
Tulia, sikuachi. Hebu kwanza sikia, subiri kwanza. Ngoja kwanza. Wewe unalia? Mbona kila ninapojitahidi kukutoa huko hautoki? Kuna nini?
Usiniache.
Nimekuja kukufuata wewe. Nimekuja kukufuata wewe mwanangu. Tulia, tulia. Kwa moyo wa ujasiri baba. Mimi mwenyewe sipendi tu kuwepo huku. Tunaondoka, tunaondoka mwanangu, tulia. Tulia baba, tulia baba. Tulia, tunaondoka eh. Tunaondoka.
Bwana Shehe, bwana ujio wetu hapa sisi. Kama unavyonifahamu mimi jina langu naitwa Bwana Mbunga. Umeelewa? Lakini ukweli kabisa kilichotuleta hapa mimi na huyu bibi hapa kuhusu zile nasaha zako ulizokuwa unatunasibu nasibu zile.
Mashaallah.
Umeelewa? Kwa kuwa kipindi kile tulikuwa kwenye kile chama kile. Sasa tumeona sasa ubora tuachane na kile chama. Umeona bwana? Turudi katika njia zilizonyooka, njia zenye haki kwa Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar, Allah.
Tumeamua kuhama na hatutaki tena kukaa katika kile chama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ni kweli shekhe, wanasema innamal amal binniyati. Kweli yaliyotokea ni mabaya, na mpaka hivi sasa mtoto wangu nimempoteza, nikaekwa ndani mpaka hivi leo.
Subhanallah.
Kikubwa ninachoomba unisaidie kwenda kuniombea radhi au kuomba msamaha kwa Mama Ali na kwa Mzee Jabari,
Inshallah.
maana hili jambo limekaa vibaya, na isitoshe iko chama mimi sasa hivi tena sikitaki tena hayo mambo, mimi naachana nayo.
Allahu akbar.
Wanasema la tadkhulu jannat wala tu'minun wala tu'minuni hata taabu. Hivyo mimi nimerudi, nimemkurubia Mungu wangu.
Basi niseme inshallah, niseme alhamdulillah rabbil alamin. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili alilofanya kwenu.
Sasa
Sababu Mwenyezi Mungu akisema anampa mtu, anampa mtakaye na anamnyima mtakaye. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu ameamua wazi dhahiri kuwatoa kule kwenye maasi. Ila sasa japo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatoeni kwenye maasi, kikubwa tubu ila Allah taubatan nasuha. Tufanyeni toba kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toba ambayo mtakuwa mnajutia yale mlioyafanya, hamtorejea katika yale ambayo nyinyi mliyafanya hapo kabla yake, kwamba sasa hivi mwanze ibada za dhati. Sisi tunaelewana vizuri?
Nakupata vizuri kabisa.
Ikifika wakati shehe wangu uende madrasa na mkeo pia umpeleke madrasa.
Allahu akbar.
Mama washauri watoto na mumeo inshallah.
Allahu akbar.
Aingie katika ibada ambazo zitakuwa ndio ulinzi wenu nyinyi. Hakuna kitu chochote, hakuna mtu yoyote anayeweza kufanya wala kushindana na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Yeye ndio kila kitu.
Allahu akbar.
Nafikiri mliona nyote ni mshaona nguvu zenu, nguvu ziko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Ninyi hamwezi, hatuwezi sisi wanadamu. Kwa hiyo jazakallahu khairi, niwashukuru sana.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Msimamie katika toba. Toba ambayo hamtoirudia tena ule ubaya ambao. Lakini ni vizuri pia mkamfuata huyo ambaye tayari mliona mlimfanyia ubaya, ili mradi naye akiwa moyo wake safi na Allah akipokea inshallah, basi Mwenyezi Mungu awaingize kundini katika dini, muende katika imani kikweli kweli, na muwe ni mabalozi kwa wengine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibuni sana ndugu zangu, kama nilivyowaambia, mambo ni haya mawili tu ambayo nimetaja,
Nashukuru.
Sawa.
lakini kubwa ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu juu ya kwamba tusameheane. Lakini Mwenyezi Mungu akasema tusameheane. Wenzetu kwa imani yao 7, tusamehe mara 7 mara 70. Kwa maana hapo utakuwa msameha wako umepita moja kwa moja. Hata yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekusamehe radhi kabisa, hata ukifanya ibada zako ziko sahihi. Kwa hiyo Mzee Fredi,
Ndio.
Mama Ali, Mzee Mbunga na Mama Koba wamekuja kwa lengo la kuja kuwaomba msamaha kwa mambo yote ambayo tayari yametokea, mpate kusameheana, mtuishi kama tulivyokuwa zamani, majirani wema. Majirani ndio tunajuana sisi jamani, sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo mzee Mbunga, karibu uwaombe radhi.
Mimi nashukuru sana kwa kukaribishwa. Nafikiri kama madhumuni yenyewe yalivyo yameshatangulia na maelezo. Ujio wetu mkubwa hapa ni kutakana radhi na kutakana msamaha sisi kwa sisi, bila kushurutishwa na mtu yoyote, ila tu yale tuliyokuwa tumeyafanya tumeona huu sio ubinadamu, haya tunayofanya sio mambo ya kidini. Turudi sasa katika ubinadamu na mambo ya kidini. Umenielewa bwana? Sasa haya ndiyo makusudio makubwa yaliyotuleta hapa. Hakika Ibilisi, sheitani huyu ndio alikuwa ametushika, akateremka katika nyoyo zetu na akatufanya sisi tufarakane. Mfarakano huu tayari Mwenyezi Mungu alishatueleza kwamba huyu Ibilisi huyu msimkaribie sana, hakika ataleta mfarakano katika familia zenu na wenzenu mnapokaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili hata mashehe misikitini na mapadri makanisani huwa wanajitahidi kadiri iwezekanavyo kumlani huyu shetani ili asituingie katika nafsi zetu na kututawala kuleta mfarakano kama hivi ambayo alikuwa ametokea huko nyuma. Kwa hiyo nafikiri sina marefu sana ya kutambaa, ni kumwomba Mwenyezi Mungu ametukumbusha kabla hatujapoteza maisha yetu na hatujapoteza kumbukumbu katika vichwa vyetu. Tumekuja hapa kuja kutaka msamaha.
Sawa.
Ndio hilo lililotuleta hapa. Nafikiri hakuna lingine tena kubwa.
Allahumma salli ala sayyidina. Nafikiri jamaa tumemsikia eh? Tumemsikia vizuri. Na Mama Koba.
Mimi kwa kweli ndugu zangu siko mbali na ndugu yangu aliotangulia kuzungumza. Tumekuja hapa kwa niaba ya kuomba msamaha, nia ili tuishi kama zamani.
Naam.
Wanasema kutenda kosa si kosa, kosa kulirudia kosa.
Sadaka.
Mamae, mwanamke mwenzangu, kakangu mzee Jabari, naomba radhi kwa yote yaliyotokea. Niko chini ya miguu yenu. Wanasema innamal amal binniyati. Kwa kutokea haya yaliyotokea, sisi tumeamua kuachana na makundi mabaya na kurudi tukae katika jamii yenye kumpendeza Mungu na maelewano.
Sawa.
Sina mengi. Jambo kubwa ni hilo.
Asante.
Mashallah, nashukuru sana. Mzee Fred.
Mie la kuzungumza ninalo, lakini nasema sina. Kwa sababu nazungumza tunasema ninalo, lakini sina. Yaani sipingani na nyinyi au na waliozungumza. Mie mstari huu mmoja siwezi kupinda pinda. Kwa hiyo mimi ninachosema nimewasamehe duniani na akhera.
Amin. Basi tunashukuru. Mama Ali, nafikiri umewasikia. Hebu tueleze na wewe unapokeaje haya maneno?
Kwanza mimi nitumie fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye muumba mbingu na ardhi. Namshukuru kwa kila jambo. Kwani Mwenyezi Mungu anasema binadamu yoyote asomsamehe binadamu mwenzie basi hata mwenyewe hapaswi kusamehe.
Naam, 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 naam.
Na imani sisi hatujakamilika. Alokamilika ni yeye peke yake Allah Subhanahu.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa niseme tu kwamba mzazi mwenzangu, dada yangu, ndugu yangu, mimi nimekusamehe leo dunia hadi akhera. Kuwa na amani. Lakini pia niseme kaka yangu, karibu.
Asante.
Mimi nimekusamehe pia. Ndani ya nyoyo yangu sina kitu chochote. Na maana ndio maana siku zote nilikuwa nasema kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kuyatekeleza haya yote, na nilikuwa na imani na Allah.
Sasa
Kwa mimi niseme asanteni sana, mmejua wapi mlipokosea, na mja ndio anavyotakiwa hivyo. Akishajua wapi alipokosea, basi arudi kwa Mwenyezi Mungu. Yeye anawapokea watu wote, waja wote, abagui, sio mjomba wa mtu. Mwenyezi Mungu ni wa kwetu wote. Kwa hiyo karibuni sana, mimi nashukuru, nimewasamehe. Mwenyezi Mungu afanye pesa inshallah, tuishi kwa amani. Na na imani muda si mrefu naweza nikawakaribisha kupata mkwe.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Unajua mama akishapata mkwe tena kwa mtoto, basi ndio jambo ambalo naloomba jamani. Kwa hiyo karibuni sana inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ameleta baraka zake.
Naam.
Mwenyezi Mungu ameleta baraka kubwa sana.
Naam.
Kwa sababu wanadamu kukaa na tukajadiliana jambo na likafika salama, basi hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amesimama na sisi vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kukubaliana, kwa sababu kukubaliana kwenu na Mungu kabeba vile vile.
Kabisa.
Lakini jamani, mimi nina jambo lingine nalo ni la msingi. Baada ya zoezi hili la Ali, sipende kutonesha hivi vidonda, lakini Koba sasa hivi yupo ndani na tumeamua kwa makusudi tuishi katika ujirani, ubinadamu sahihi. Kwa hiyo naomba mzee Fred
Naam.
utumie ujabali wako na wewe ulibebe hili, tukamtoe Koba kule, tumlete nyumbani, tuje tuyamalize kifamilia, tuje tuyamalize kindugu, tuyamalize kijirani, yani yaishe hivyo ndugu yangu.
Sawa. Mimi bwana, kama nilivyosema, mstari wangu ni huu. Lula huwa hamna lula yenye kupinda pinda, lula huwa inanyooka. Mimi sasa hivi, kwa sasa hivi hapa, mimi ni mzima. Chukua shoka napiga kama kawaida, kama zamani. Sasa nafsi, ikiwezekana kwenye kikao hiki tunanyanyuka moja kwa moja
Allahu akbar.
tunakwenda kumtoa Koba.
Sadakta.
Unanielewa vizuri hivyo?
nakuelewa vizuri sana.
Na lingine maana ingekuwa lini sasa niseme nisiseme, lakini hapo tupo kwenye kikao. Naona bwana, mimi nasema hivi, ile barua nilikataa kwa nguvu zote. Nasema barua, leteni binti yangu Lolo, chukueni.
Alhamdulillah. Hiyo neema maula hiyo. Neema nasweli. Alhamdulillah, nashukuru bwana.
Asante, asante.
Alhamdulillah bwana, mtulia na wepesi zaidi. Alhamdulillah.
Basi mimi niseme tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, tumshukuru Mungu kwa kutujalia kikao hiki kikawa cha amani na kimesamehewa. Basi na wasamehe hawa ambao tayari walishafanya maasi na wamrudie Mungu kiukweli kweli. Sisi tunaelewana ndugu zangu.